Responsibility duniani kote inafanyika hivyo. Sisi wote tunahamasishana hapa kuingia uwanjani, tunanunua tiketi, na mimi nimeshanunua tiketi mpaka dakika hii. Zimetangazwa, nishanunua VIP. Ninayo. Hiyo ndo kazi ya shabiki, kusupport klabu yako. Ununue tiketi, uende uwanjani, timu ipate mapato. Ununue jezi, mimi hizi jezi nazo karibia 30. Na nanunulia bei meli. Kila mechi ya Simba mimi na jezi mpya. Nanunua kwa hela yangu, maana yake una support klabu yako ipate mapato. Lakini hapo klabu inapokuwa na sehemu yote mikoani, ushaona nakosaga mimi? Mikoa yote zinabana kwenda kwa gharama zangu, lakini inapotokea safari ambayo mkuu wa nchi ametoa safari kuwapunguzia mashabiki gharama, yani wafanye uff, lazima utake consideration kwamba okay, siku zote hawa watumia pesa zao, basi tuwapunguzie leo na hao mizigo, walau tuwatoze la kidogo ambayo ni affordable ili waende kwa wengi. Hiyo bado 1200 basi mimi naitoa wapi sasa? Kwa hiyo kikubwa hiki umejisikia vibaya, na Morocco siwezi kwenda kwa sababu hela hiyo sina. Huo ndio kweli, lakini watu wengi wamenungunika, lakini hawawezi kuongea, wanabakia moyoni mwangu. Mimi nimefundishwa na Profesa Bakari, mtafuteni Profesa Bakari chuo kikuu cha Muhimbili pale, alishawahi kuniambia ukitaka uishi maisha mafupi, kuwa na vitu vingi moyoni mwako, vikae moyoni, usivitoe.
Wewe bahari.
Ukitaka kuishi maisha mafupi ambayo wewe Mwenyezi Mungu hajakupangia, kurundika vitu moyoni mwako, utakufa mapema. Kwa hiyo mimi kitu kama nacho tabia kukitoa. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo nunguniko kwamba kwa nini nafasi hii ambayo Mama Samia ameitoa, uongozi usingefanya utaratibu mzuri wa gharama nafuu, hata kama ungeonekana huwezi kwenda kwa bure, basi gharama nafuu au makundi maalum kama ambavyo nimesema, wakachukua watu maalum maalum hata 50 wangeenda bure, kwa hiyo tiketi ya bure. Au kama ingekuwa sivyo hivyo, wangepewa kimya kimya, wasingetangaza ili tukajua waliokwenda wameenda kwa gharama zao, sio bure. Lakini imetangazwa bure, sisi tunatoza dola 1200 blaza, hiyo sio fair. Mimi kabisa kwa Mungu sio fair. Na mimi sipendi kukaa kitu moyoni, nimezungumza mambo hiyo sio fair na nimejisikia vibaya kabisa.
Kiufundi sasa mechi ya kule ugenini na RS Berkane unadhani itakuwa ni mechi ya namna gani kiwanjani dakika 90?
Mechi itakuwa ni ngumu sana sana, na ukiangalia RS Berkane wanavyocheza, wanacheza total direct football, wanacheza mpira wa kushambulia sana, mpira wa kasi, na ukitaka kuwawini RS Berkane usipishane nao, kwa sababu wana pumzi, wana vijana wengi ambao wanaweza kusprint, kukimbia umbali mrefu na vitu kama hivyo. Nini cha kufanya mwalimu Fadlu anataka kufanya? Kwanza mfumo wake ambao atakwenda nao ni mfumo wa 3-5-2. Maana yake acheze na back 3 katikati na viungo watano ambao wanaweza kuhold mpira muda mrefu ili kuwaruhusu kuto kuruhusu wale jamaa wasicheze mpira ambao wanauzoea. Maana yake tunasema ni total relaxation football, yani mpira ambao wao wameuzoea. Ukiwa na wachezaji wa namna hiyo unakupa assurance ya kuondoka na clean sheet au kufungwa kwa idadi ndogo ya magoli. Pili, kuna mfumo wa viungo watano katikati, maana yake acheze na side 10 wawili, maana yake viungo washambuliaji hawa wawili kama jana ambapo wamecheza dhidi ya timu gani tumecheza nao jana? Ilikuwa KMC. Unamuona mtu kama Joshua Budo Mutale, vile ndio ambavyo side 10 anatakiwa kucheza. Anatakiwa aongeze uwanja au eneo la kuchezea mpira. Maana yake creation area huwa ni eneo ambalo liko very narrow, eneo ambalo ni jembamba, litakiwa litanuliwe liwe pana ili eneo lako la attacking liwe na macho mengi ya kuchagua option nyingi za kupita. Yaani maana yake uwe na varieties of space ya wewe kupitisha mipira. Ndicho ambacho anakifanya Budo Mutale Joshua. Angalia goli la kwanza alilotengeneza Joshua Mutale. Kwa defense aina ile, mshambuliaji yoyote ambaye ni kiungo attacking ambaye hana akili kama ile hawezi kufanya. Sifa za kiungo kama sifa za mtu ambaye anafanya matendo kama haya lazima ziwe sifa nne. Kwanza, uwe na body fitness ya hali ya juu, unaweza kufanya kile kilichokifanya Mutale kwenye goli la kwanza. Pili, lazima uwe na kitu kimoja kinaitwa fastness and brain reaction, namna gani ambavyo ubongo wako utaufanya uweze kuamua matendo ya haraka kwa kile ambacho unataka kufanya. Unaona? Lakini tatu, utakiwa uwe na kitu kinaitwa technical and personal ability ya mchezaji, sanaa ya mwenyewe ya mchezaji, nini anatakiwa kufanya. Na nne, anatakiwa uwe na mental toughness. Aligusa touch ya kwanza, touch ya pili, touch ya tatu, ya touch ya mwisho ya nne anatoa assist kwa Steven Desse Mukwala, ana score bonge moja ya goli ambayo lilifanya equalization au level scoreboard. Ile ndio side 10 anatakiwa acheze hivi ile. Kazi kubwa ya side 10 ni kumrahisishia namba 9 kazi ya kucheza mpira eneo la juu. Anatakiwa amletee mpira mguuni. Ndicho ambacho Joshua Mutale Budo alichokifanya jana. Angalia goli la pili, anafanya pressing kwa beki, ananyang'anya mpira, anafanya persuasion, penetration, anaingia ndani, anampa pasi Steven Desse Mukwala, anafunga goli la pili la kutupa ushindi. Wow! Unaona jinsi ambavyo anacheza. Alifanya eneo la defense, alikuwa ana unlock pattern zote za kwenye eneo la ulinzi la klabu ya KMC. Hivyo ndivyo ambavyo Said anataka kucheza. Kwa hiyo ukiwa na muunganiko wa Jean Charles Ahoua, Joshua Budo Mutale, unapata side 10 wawili ambao wao wanakurahisishia kucheza mpira kwenye eneo la juu.
Wow, fantastic. Ukicheza na timu kama RS Berkane ambao wao most of time wanakuwa wanafikiria wafanye mashambulizi ya kushtukiza, wakati huo wanafikiria mara mbili kwamba kuna wachezaji ambao ni hatari, ukiwapa space, ukiwapa nafasi watakufunga kwenye eneo lako. Kingine atakiwa wawe na winga wenye speed, wenye mbio kama Elie Mpanzu Kibisawala pamoja na Kibu Denis Prosper. Wale wana full back ambao wanawatumia kwenye kufanya attacking, kwenye during transition to phase to attacking. Wale backs wao ni hatari ambao wanakuwa kama wing back. Wakati wanashambulia wanapanda mbele, winga ya kulia na winga ya kushoto. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanakimbia sana kama Elie Mpanzu Kibisawala pamoja na Kibu Denis, hawa watadetect hatari kwamba da, tukipanda mbele kuna vyuma vipo vitaweza kusababisha hatari kwenye eneo letu. Kwa hiyo hawawezi kupanda kirahisi na hatimaye inakuwa ni faida kwenu, unaelewa? Kwa hiyo akicheza katika mfumo huo na imani tunaweza kupata matokeo ya aina tatu, aidha draw ya bila kufungana au draw ya magoli ambayo sisi itatupa faida kuja huku kwenye mechi ya pili, au hata ushindi wa bao moja, kwa sababu wachezaji tunao na kikosi pia tunacho, na mbinu za mwalimu Fadlu Davids kabisa zimedhihirisha, na umeona mwalimu ambaye anaweza kushinda hata kwenye mechi za nyumbani. Umeona kimataifa mechi zote ambazo tumecheza, kuna michezo kadhaa tumeshinda ugenini na tukapata matokeo mbele ya ardhi za Mwarabu, hasa na CS Sfaxien kama unakumbuka.
Shukrani.
Kila la heri.